Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikihappen katika maisha ya watu tofauti tofauti, na hii yote ni kwa sababu tu kila mmoja amekuwa na maisha yake, lakini pia na mitikasi yake. E bwana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimpa somo kubwa sana Diamond Platnumz, na kitu hiki hapa kinaonekana sio kwa maneno bali ni kwa vitendo na vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch ataziendelea ama amefunguka kwamba ataendelea kumpa somo kubwa Diamond Platnumz kwamba yeye Diamond Platnumz kuna watu wengi sana wameweza kufanikiwa. For example, Simi ameweza kufanikiwa kwa sababu ya Diamond Platnumz? Jibu ni no. Tiwa Savage ameweza kufanikiwa kwa sababu ya Diamond Platnumz? Jibu ni no. Lil JD ameweza kufanikiwa kwa sababu ya Diamond Platnumz? Jibu ni no. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao waliaminika kabisa hawawezi kufika mbali bila ya kumtegemea Diamond Platnumz. Lakini this time anatuonyesha vitu vya ajabu, maajabu makubwa sana ambayo amekuwa akiyafanya kila siku TanashaDonna Oketch. Yamekuwa akimshtua sana Diamond Platnumz, lakini bana, somo bado halijaisha, somo bado linaendelea. TanashaDonna Oketch anazidi kufanya vitu vikubwa sana, anazidi kupata deals nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali, na kitu hiko hapo bwana kimezidi kuwadatisha kabisa WCB, lakini pia Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa waajabu sana, kwa sababu ni mtu ambaye eti ana muabandon TanashaDonna Oketch hali ya kuwa ana mtoto wake. Basi kitu kingine watu ambacho wamekuwa wakimchukia Diamond Platnumz ni baada ya kuiacha damu yake ambaye ni Naseeb Junior kuweza kumtelekeza na kumwacha tu aheng, hali ya kuwa yeye kama yeye yupo na ana uwezo wa kutosha na ana uwezo wa kumsaidia TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kusema za ukweli kikiwaumiza sana roho watu, na watu wengi wamekuwa wakichukia sana tabia za Diamond Platnumz, kitendo cha kumnyanyasa TanashaDonna Oketch. Lakini TanashaDonna Oketch anazidi kumpa funzo Diamond Platnumz kwamba akipangacho Mungu binadamu hauwezi kupangua. So aliyokupa ndio aliyomnyima, ipo siku naye ataweza kumfikiria. So leo TanashaDonna Oketch tumeona Mwenyezi Mungu ameweza kumfikiria na ameweza kufika pale mbali kabisa ambapo kila mmoja hajaweza kutarajia kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale. Ndio maana ukaambiwa bwana, ulimwengu unafunza mambo mengi sana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ni kama vile ni ulimwengu kwa Diamond Platnumz, na vile vitu ambavyo kwa sasa hivi amekuwa akivifanya na vile vile ambavyo amekuwa akivipata inakuwa ni kama vile ni fundisho kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch ni makubwa sana, na kila mmoja hajaweza kudhani kama TanashaDonna Oketch angeweza kufikia hatua ile ambayo kusema za ukweli ameweza kufikia. Bali TanashaDonna Oketch kila siku anaonekana kuwa mkubwa, kila siku anaonekana kuwa mkali, kila siku anaonekana kuwa yeye ni noma sana kuliko vile vya jana ama kuliko vile vya siku nyingine. So TanashaDonna Oketch amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakikubalika, lakini pia wamekuwa wakiheshimika sana kwa kila kitu ambacho wamekuwa akikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho amekuwa akimfunza sana Diamond Platnumz kwamba watu wanatakiwa waishi hivi, wala hataki kuishi hivyo kama unavyotaka wewe uishi. So bwana, watu wanaweza kupata tabu sana kutokana na Esma, lakini pia na Queen Darleen, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Queen Darleen angekuwa moja, Esma angekuwa moja kati ya watu ambao wangeweza kumhate TanashaDonna Oketch on one way au nyingine, lakini pia Esma anaonekana Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana tunaona kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen kama hivyo. Tunaona kabisa yani kuna vitu vingi ambavyo tunaona kabisa vipo sawa, lakini pia sometimes kama vile havipo sawa, lakini lazima tu ukumbuke kwamba TanashaDonna Oketch she is one moja kati ya wadada ambao ana nyota kubwa sana, na ndio maana unaona watu kama kina Esma kumgea zawadi TanashaDonna Oketch ni kitu cha kawaida sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeamini, lakini ndio hivyo kimetokea, na tunaona mambo mengi sana yataendelea kutokea kutokana na TanashaDonna Oketch jinsi ambavyo amekuwa akipendwa na mtu. Kwa hiyo kila mmoja angeweza kumgea zawadi yake ambayo yeye angeamua kumpa TanashaDonna Oketch. Unajua bwana, upendo ni kitu ambacho siku zote mtu anakuwa nacho katika moyo wake. So DiamondPlatnumz kumpenda zaidi ama kumpenda sana TanashaDonna Oketch, hiko kitu bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli kisingeweza kuepukika, kwa sababu tunajua ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya TanashaDonna Oketch, lakini pia na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo sometimes unaweza usigundue ama usione chochote kile kitu lakini tu lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch she is one of the beautiful girl ambaye kusema za ukweli ni mara chache sana ambao unaweza kuwapata watu kama TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu kama TanashaDonna Oketch ni wachache sana na unaweza ukawatafuta sehemu yote ile na usiweze kuwapata, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye ametulia sana, ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya kuweza kuolewa na kila mtu, na pia ni mwanamke ambaye ataendelea kupendwa sana na DiamondPlatnumz. Unajua tatizo sio kuwa katika relationship. Kuna wanawake wengi ambao wapo single na wanahitaji relationship, lakini problem ni kwamba je, huyo mwanamke ambaye unaenda kutengeneza naye relationship ni mwanamke ambaye mna match? Na hilo ndio swali kubwa sana ambalo watu wengi kulijibu inakuwa ni mtihani, kwa sababu siku zote watu wanafahamu kabisa DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kabisa kumshikilia TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na kila kitu ama wakiwa na respect kubwa na akiwa kama wife material kwa mtu yoyote ule, na ndio maana watu wengi wanamlazimu na anamwambia kabisa DiamondPlatnumz afanye tu mpango wa kutulia kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye TanashaDonna Oketch ana kila sababu, ana kila sifa ya kuweza kuwa karibu ama kuolewa na DiamondPlatnumz. Hilo halikwepeki wala hilo lipo wazi kabisa kwa TanashaDonna Oketch. E bana, mtazamaji wangu mimi niishie hapa, lakini pia tukutane next time, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kwa sababu pindi tu ambapo utaweza kuturn on notification yako utakuwa wa kwanza kabisa kupokea update zetu pindi tu pale ambapo utaweza ku update. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia comment, lakini pia hebu mwambie mwenzako pia aweze kulike, lakini pia mwambie mwenzako kwamba bwana, Da Live Trends ndio mjanja wa town. E bana, shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia update zetu.